Hii ni Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Nurdin Suleiman. Tunaendelea na habari. Wamiliki wa mtandao wa kijamii wa JamiiForums wamefungua kesi ya kikatiba ya kupinga sheria ya makosa ya mitandaoni, ambapo mawakili wa mtandao huo wameiomba mahakama kuiangalia upya sheria hiyo na kuibatilisha kwa kile wanachokitaja kuwa inavunja haki ya faragha ya uhuru wa watu wanaotoa mawazo yao kwenye mitandao. Akizungumza na Azam News, mmoja wa mawakili hao, Shukuru Mlwafu, amesema JamiiForums wamepata barua zaidi ya 4 kutoka jeshi la polisi ikiwataka kutaja majina ya watu wanaochangia hoja mbalimbali kwenye mtandao huo.
Stahili kuendelewa kuzuiliwa pale ambapo wanajaribu kutoa taarifa ambazo zinafichua maovu fulani ambayo yanafanyika na watu binafsi na makampuni binafsi. Na kwa nini kama watu wana nia njema ya kufichua haya, kumsaidia rais wetu katika kutumbua majipu, kwa nini waanze kuwataka watajwe? Kwa nini waanze kuwataka wajulikane kwa ajili ipi? Zaidi zaidi natakiwa wale ambao wanaonekana kuwa na makosa hayo, wao ndo wachukuliwe hatua.
Naye wakili Benedict Alex ameiomba mahakama iangalie kipengele cha sheria ya mitandaoni inayoliruhusu jeshi la polisi kwenda mahakamani bila ya mshtakiwa kuwepo.
Moja kipengele kingine ni kipengele cha 36, kwa sababu kipengele cha 36 cha sheria ya makosa mtandao kinasema kwamba endapo polisi au jeshi la polisi watakuwa wamejaribu kutafuta taarifa labda kwa njia mfano wa barua ambao tayari wameshamwandikia mteja wetu na wakashindwa, kinatoa upenyo kwa jeshi la polisi kwenda mahakamani wao wenyewe kama wenyewe kusikilizwa bila mteja wetu yeye kuwepo, yani tunasema hearing ex parte, yani bila mteja wetu kuwepo. Kwa hiyo tumeona pia tupinge kipengele hichi kwa sababu tunaona kwamba kama JamiiForums ameona kwamba kuna maana fulani asitoe ile taarifa, ina maana yeye ana maana yake, labda anamlinda source wa information ama analinda mtu ambaye ametoa story kwa ajili ya maslahi ya umma. Sasa kwa nini kile kipengele kiseme kwamba kwa namna moja nyingine jeshi la polisi linaweza likasikilizwa bila upande wa mlalamikiwa kuwepo? Kwa hiyo tumeona kwamba mahakama ikiangalia kile kipengele pia iseme pia na chenyewe kinakiuka katiba ambayo ni ibara ya 13(6)(a) ambayo inasema kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa.
Naam, ni swala hilo la sheria ya mtandaoni ambayo imeshakuwa sheria rasmi licha kwamba watu wanaendelea kuipinga. Hapa studio tunaye Maximilian Melo, yeye anatoka JamiiForums, mmoja wa watu ambao wamekuwa na umaarufu huo hapa nchini na hiyo JamiiForums. Mmeenda mahakamani kufungua kesi kutaka sheria ibatilishwe. Amuhisi kwamba uhuru ulikuwa mpana sana na sasa serikali lazima ifanye hiki ilichofanya?
Asante ndugu mtangazaji, lakini niseme sisi hatujaenda kuomba sheria ibatilishwe. Tulichoomba mahakamani ile ni petition. Tunaomba vifungu viwili 32 na 38 viangaliwe upya, aidha viondolewe kabisa au vifanyiwe amendment, marekebisho, ili wananchi wasiweze kuumizwa, kwa sababu kimsingi tunahitaji sheria, lakini hatuhitaji sheria inayowapa mamlaka makubwa polisi ikainyima mahakama nguvu, kwa sababu kubwa iliyotupelekea kufanya hivi, kama mtakumbuka awali mwaka jana wakati sheria hii inatungwa kwa hati ya dharura na ikapitishwa saa 6 usiku, tulisisitiza kwamba sheria hii inawapa polisi mamlaka makubwa sana, kitu ambacho kilikuwa kinatupa shaka lengo lilikuwa ni nini. Na baadaye rais mstaafu akatuambia kwamba mnaonekana watu mnakuwa na mashaka sana, mna hofu sana, sheria hii msubiri ianze kutumika ndo muanze kulalamika. Na sisi kwa kweli hatukuendelea kulalamika, na baadhi ya watu walikuwa wanauliza mbona sasa? Baada ya uchaguzi yakaanza mashinikizo kadha wa kadha toka jeshi la polisi, na yakaenda kwa kasi, na kasi ya utumbua majipu ilivyokuwa ikiongezeka na mashinikizo yanazidi kuongezeka, na hasa mambo ya bandarini yalipoanza. Sasa tukaona huku tunakoelekea wateja wetu usiri wao utapotea, na mashinikizo haya yote yalikuwa yanahitaji tutoe taarifa binafsi, ikiwa ni IP address ya mteja, email address ya mteja na vitu kama hivi. Kumbuka sheria hii si kwa ajili ya JamiiForums peke yake. Sheria hii ni kwa ajili ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wote. Kwa hiyo sisi lengo si kuwalinda wateja wa JamiiForums peke yake, bali watumiaji wote wa mitandao, iwe ni Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp na kila namna yoyote ambayo mtu anaweza kuwa kwenye mitandao.
Melo, kikubwa ambacho kinalalamikiwa ni ule ufaragha wa mtu katika Kuweza kujielezea.
Ndio. Naam,
Lakini je, huo ufaragha kama unaonekana unaweza ukawa unahatarisha usalama wa nchi, nyie kama wahusika mnaweza mkawa tayari za kushirikiana na jeshi
ndio. Natumaini hata jeshi la polisi wanaweza wakakiri kwamba JamiiForums mpaka wanaenda mahakamani kwa hili hatuja kurupuka, kwa sababu hapa kama mwanasheria alivyokuwa anasema hakuna maslahi ya nchi kwa namna yoyote yalipoguswa katika mashinikizo yote yaliyokuja kwetu. Ni wafanyabiashara binafsi walioongelewa kuhusu ukwepaji wa kodi, watu binafsi walioongelewa kuhusu mienendo yao ya kisiasa isiyoridhisha, ambao wao ndo wameenda polisi kuanza kudemand tutoe taarifa binafsi za wateja ambao walikuwa wakijaribu kuongelea mambo haya. Wakati huo huo tukumbuke mwezi mmoja uliopita, mwezi jana, sio mwezi hata haujapita, mwezi jana Rais alisema kwamba angependa Watanzania watoe taarifa kama hizi. Hapo hapo jeshi la polisi linataka wale wanaotoa taarifa, tuseme kwa mfano mtu anasema kuna watu, kuna majangili wanaenda kuua tembo. Jeshi la polisi nataka huyu aliyesema kuna majangili wanaoua tembo ndakamatwe na kuanza kuhojiwa kwanza badala ya wale majangili.
kuanza kufuatilia zile taarifa?
Sasa hiki kitu kinatupa shaka sana kwamba wateja wa mitandao ya kijamii, si JamiiForums peke yake, watapona. Kimsingi JamiiForums inaweza isiumie kwa namna ambayo wengi wanaweza wakafikiria kwamba sisi tungeweza kutoa hizi taarifa kwa siri tukamaliza na jeshi la polisi, lakini je, raia watakuwa
Kwa ufupi sana Melo, hii sheria yenyewe ishawang'ata
inatung'ata tangu zamani, kwa sababu ni mwaka wa 10 tangu JamiiForums imeanza. Kwa sasa huu ni mwaka wa 10.
lakini sheria yenyewe ilivyoanza,
Sheria tangu imeanzishwa mashinikizo yalikuwa ni mengi ya mdomo, lakini ya kimaandishi yamefikia 5. Kimsingi tumeanzia 4.
wale wafuatiliaji wenu bado mmeendelea kuwahifadhi?
Ndio sasa tumewahifadhi sana, na ndio maana tumeamua kwenda mahakamani ili wenyewe wajue kwamba tunaendelea kulinda usiri wao, kwa sababu wale wanaotoa madukuduku yao, wanaojaribu kuonyesha yale majipu wataendelea kulindwa, na pale mahakama itaposema kwamba tutoe taarifa hizo, na sisi za mahakama na si polisi, tunaweza tukafanya hivyo na tukawaambia ni mahakama imetaka.
Maxence Melo, nikushukuru sana kwa kuja hapa na kutupa ufafanuzi juu ya kile ambacho mnalalamikia kwamba watu walikuwa nadhani sheria yote, lakini kumbe ni vifungu viwili, nambari 32 na 38 ambavyo wao wanaamini kabisa vinabana ule ufaragha wa mtu yoyote katika mitandao.
Shukrani sana.
Kwako Rehema.